Hiyo ni dabi. Yaani dabi haina mbovu, haina mzuri. Siku zote duniani. Yaani dabi haina mbovu, haina mzuri. Kwa hiyo unavyoongea usiongee ukajimaliza, kwa sababu hata sisi wenyewe miaka nyuma tulikuwa gabovu. Simba ilikuwa iko katika kiwango kizuri zaidi, lakini hakuweza kupata matokeo takriban misimu mitatu minne mfululizo. Ni sare tunamfunga, sare tunamfunga. Yaani kipigo cha mbwa mwitu au mbwa mwizi kwa mara mbili mfululizo itakuwa ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni fedheha kubwa sana.
Ni fedheha kubwa sana.
Namnaga timu kubwa kama hivyo. Tunaiona Manchester United mbovu, lakini unaweza kumfunga, yani umfunge sita ukamfunge tena sita, haiwezekani kitu kama hicho. Yes.
Kwa uone Young Africans ingefunga tena 5 Simba.
Kwa hiyo
Mechi inakwenda kuamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mbinu za hawa walimu zinaweza zikaenda zikafika hatua zinaweza zikafanana. Wamwambie sana Ahmed Ally achunge mdomo wake kwenye hii mechi. Kinyume na hapo mimi nakwenda
Wa mtazamaji, tupo na Jimmy Kindoki, huyu ni mwenezi wa klabu ya Young Africans. Bwana, huyu jamaa anapiga kazi kubwa sana, tunamuona kwenye hamasa za klabu ya Young Africans. Bwana Jimmy, tupe siri mafanikio kwanza, hicho ambacho unakifanya. Umeenda kuweka unasema umoja, kwa maana mashabiki wengi wa Young Africans akina Frenki, wakina Makame, wakina Mwalimu na wengine na wengine, umeenda kwa connect wote wawe kitu kimoja. Unafikiri imekuwa kazi ngumu au kazi nyepesi kiasi gani kwa connect ya watu katika kundi moja?
Kwa sababu ni kazi ngumu, kwa sababu hawa ni mashabiki wapo kwenye vikundi mbalimbali. Kila kikundi kina uongozi wake na wana wenyewe wana matarajio yao, wana miongozo yao. Sasa kuwatoa wote kuja kuwaleta pamoja na kufanya jambo moja la Yanga haikuwa kazi nyepesi, lakini mwisho wa siku watu wameweza kukaa pamoja na kile anachokifanya cha Yanga kinakwenda, na wamekuwa wakisapoti kwa 100%, wamekuwa wakijitoa, wamekuwa wakitumia pesa pamoja na muda kuhakikisha kwamba wanafanikisha jambo lote la Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi inanipa moyo wa kuendelea kufanya hii kazi, kwa sababu nyuma yangu najua nina watu ambao wanasupport club kwa 100% kutoka moyoni mwao.
Jimmy, kuna mechi ambayo ni ngumu. Hii ni mechi ambayo wanasema haitabiriki. Japokuwa wananchi mnatamba, mnaamini mechi mnakwenda kushinda, ni mambo ya hamasa. Je, unaona ni mechi itakuwa mechi ya aina gani? Kwa sababu tayari msemaji Ally Kamwe alishasema kwamba Simba ni timu tishio.
Mechi ya dabi siku zote inakuwa ni mechi kubwa, inakuwa ni mechi ngumu, kwa sababu ukitazama timu zote mbili ni timu ambazo hazijatofautiana sana kwenye msimamo. Mmoja yuko nafasi ya kwanza, mwingine anajitafuta, anaye anagombea nafasi ya pili, lakini vile vile anapapatua ili aweze kuitafuta nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wanapokuja Jumamosi tarehe 20 wanaamini kabisa Simba wanakuja kucheza na Yanga iliyokuwa bora zaidi yao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile timu yoyote ambayo inakuwa ina ubora mdogo huwa inapenda kujipapatua, ijionyeshe na wenyewe wana uwezo. Kwa hiyo maana yake watakwenda kucheza mpaka tone lao la mwisho ili kuweza kuizuia Yanga isiwafunge goli nyingi. Lakini niwaambie jambo moja ambalo watu wengi wanashindwa kuelewa. Mechi hii inakwenda kuamuliwa na mchezaji mmoja mmoja. Mechi hii inakwenda kuamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mbinu za hao walimu zinaweza zikaenda zikafika hatua zinaweza zikafanana, lakini ikibaki eneo la mchezaji mmoja mmoja, mchezaji aweze kubadilisha matokeo ndani ya dakika 90, pale ndio tutakapoenda kutofautiana nao na ndipo hapo tutakapoenda kuwafunga. Na ndio maana mimi nikawa nawaambia watu wamwambie sana Ahmed Ally achunge mdomo wake kwenye hii mechi. Kinyume na hapo mimi nakwenda kumfukuzisha kazi kwenye hii mechi, sababu nitampiga vitu vingi. Nitampiga kwanza nje ya uwanja kwa maana ya kujaza uwanja, lakini nitampiga ndani ya uwanja. Sasa asije akatoa ahadi yoyote huko kwa wana Simba. Yeye ajifanye kama haioni hii mechi, anyamaze, sisi tukafanya jambo letu likiisha. Hata wakisema msemaji ulisema hiko, naambia mimi sikusema kitu, lakini akijifanya jeuri kuwekwa mbele, yeye ndo aseme mechi hii wanakwenda kupata matokeo, mimi nakuhakikishia nakwenda kumfukuzisha kazi Ahmed Ally kwenye hii mechi. Atake asitake, bora akae kimya, aache mimi niongee, kwa sababu nina timu iliyokuwa bora na wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo ndani ya dakika 90, lakini vile vile.
Wana moto, wana nguvu wa kuweza kucheza dabi. Mimi wachezaji wangu wengi ukiwaangalia wanacheza 28 kushuka chini. Wao wachezaji wao wengi ni 29 kwenda juu. Tayari tushatofautiana hapo. Tumetofautiana kwenye mambo mengi. Hata endurance za mchezaji mmoja mmoja ni tofauti. Kwa hiyo mimi nakwenda kumfunga hii asubuhi tu. Ndio maana namuomba asimalize maneno. Ahifadhi maneno ili aweze kutunza kibarua chake kama kweli anakipenda. Lakini akijifanya ana kidomodomo na kwenda kumfukuzisha kazi asubuhi tu. Ndani ya dakika 90 mechi ikiisha, press release. AHMED ALLY kwa heri. Kwa hiyo anyamaze. Hii mechi nitamfukuzisha kazi, mwambieni kabisa.
Na amekaa kimya.
Amekaa kimya eh?
Haongei.
Mwambieni kama alikuwa amekaa kimya kwa bahati mbaya akawa na viziaje aongee Ijumaa, asiongee mpaka mechi ishe. Atanishukuru baada ya hii mechi kuisha. Atasema kweli ndugu yangu ulisema, afadhali umenisaidia, kibarua changu kinaendelea kuwepo. Ningetia mdomo na hizi goli ulizonipiga, sasa hizi ningekuwa sipo. Kwa hiyo mimi namsaidia sababu najua nipo ndani ya Yanga, najua tunakwenda kumsimamisha mtu hiyo siku. Sisi tunataka tufanye kitu kimoja. Tunataka tuwaoneshe Simba kwamba watakapoenda kwenye dirisha kubwa wanatakiwa wafanye nini. Hiki kitu hawezi kukifanya mpaka sisi tuwafunge goli nyingi kwenye mechi hii. Lakini sio kwamba ni mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uwezo kuamua mechi ndani ya dakika 90, ndio maana nakwambia wasimalize maneno, takwenda kufukuzisha kazi watu hii mechi, takwenda kuwafukuzisha kazi.
Jimmy, mara zote mechi ya Simba na Yanga kumekuwa na ile kasumba kwamba Simba wana cover eneo lao mpaka wanazidi eneo la Yanga. Kwa mechi kadhaa mimi kama mwandishi nimepitia na kuona pale uwanjani Simba waga wanachukua eneo kubwa sana la uwanja. Yanga we nyumbani, Yanga we ugenini. Unafikiri safari hii huu uoga unaweza ukakoma?
Mimi kwanza niwaambie hakuna sababu ya kuwa waoga. Mashabiki wa Simba hii kauli wanatakiwa waisikie na waizingatie. Hawana sababu ya kuwa waoga. Sasa mwisho wa siku ni mashabiki wa Simba ndio waoga.
Kwa Yanga.
Kwa hiyo mimi ndio nawaambia hao. Mashabiki wa Yanga wanajua kazi yao. Kazi yetu ni kuibadilisha mechi hii ya dabi kuwa wiki ya mwananchi. Kwa hiyo twende tukajaze uwanja wote, full house tuwe wenyewe. Alafu itakuwa ni Yanga B inacheza na Yanga A. Umenielewa? Lakini kwa mashabiki wa Simba niwaambie hii ni dabi, hawapasi kuogopa. Wao walivyojiita nguvu moja, manake sio nguvu moja kwenye timu inapopata matokeo tu. Nguvu moja ndio hadi huko kwenye timu inapokuwa ipati matokeo ndio waoneshe hiyo nguvu moja. Sasa wao wasipokuja tarehe 20 kwenye hii mechi, manake neno nguvu moja slogan yao waifute, waweke ndevu moja au ndevu mbili, lakini sio nguvu moja. Sasa unawekaje nguvu moja afu unaikimbia dabi? Kwa hiyo mimi niwaambie hawana sababu za kuogopa. Mwisho wa siku sisi hata tukishinda goli nyingi, tutakachoishia ni kutaniana, maisha mengine yanaendelea. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine, waje tufurahi kwa pamoja. Hawana sababu ya kukimbia. Wakikimbia wakiwaacha wachezaji wao watakuwa wamefanya usaliti ambao haujawahi kutokea. Sisi wenyewe tushapitia kwenye nyakati mbalimbali, lakini hatukuiacha timu yetu, tulikuwa nayo pamoja.
Hapo kwenye nyakati mbalimbali hapo Jimmy. Bwana Yanga mshapita kipindi cha bakuli. Mbona nyinyi sikuwahi kusikia JIMMY KINDOKI anatoka anasema bwana huyu kiongozi? Sijawahi kusikia. Lakini pia sijawahi kumsikia JIMMY KINDOKI na mimi nimsikia JIMMY KINDOKI akisema mimi Simba akinifunga mimi naweka mke. Hicho ndio ambacho nakumbuka. Ulikuwa unajiamini nini kwa kipindi kile Yanga ile ambayo ilikuwa ina shida, mnapitia kipindi kigumu na ukadiriki kuweka ahadi ambazo dakika za mwisho ulikuja kuona matokeo kwa tofauti?
Achana haya mambo bwana, wewe lete stories zingine, mambo yashapita.
Kuna mashabiki wengine wa Simba ambao wamekuwa wakitamka maneno ambayo sio mazuri kwa viongozi na vitu kama hivyo. Unaweza ukawaambia nini kama wewe ambao umekuwa ukisemea mashabiki mbalimbali wa vilabu hapa Tanzania?
Mimi labda niseme kitu kimoja kwamba sisi tulipojipa slogan ya daima mbele nyuma mwiko, maana yake ni kwamba tulikuwa tunaangalia timu yetu mwenendo wake, jambo likishapita tunaachana nayo, sisi tunasonga mbele, lakini muda wote tunakuwa karibu na timu. Na hii ni kwa sababu hata watu waliopewa nafasi ya kuizungumzia timu muda mwingi wamekuwa wakizungumza ubora wa timu, lakini vile vile kama inapokuwa na mapungufu wanaeleza mapungufu ya timu, lakini au hatutafuti mchawi ni nani. Sababu sisi tunaamini hakuna kiongozi ambaye anaingia ndani ya dakika 90 na yeye anaenda kucheza au anaenda kusababisha timu ipoteze matokeo, isipokuwa timu mliosajili, wachezaji mliokuwa nao, mwalimu mliokuwa naye anaweza akapotea muda wote mkakosa matokeo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa ubora wa timu yetu, hata kama tukipoteza matokeo, hatuwezi kupoteza matokeo kwenye mechi 2, 3, 4. Labda hapo tutaamini sasa kutakuwa kuna kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu tuna timu iliyokuwa bora na lazima tutajua tatizo ni nini. Lakini wenzetu wamekuwa wakiaminishwa zaidi kwamba bwana, hii timu wanasajili Wachezaji wa kawaida, lakini wanawaaminisha mashabiki wao kwamba hii timu ni hatari, pasipo kuweka tahadhari kwamba bwana, wachezaji tumesajili, tunaenda kupambana, lolote itakayotokea basi lakini usiwaaminishe kwamba moja kwa moja kwamba hii timu ni hatari wakati unajua umesajili wachezaji wa kawaida. Maneno hayo ya kusema timu hii ni hatari tutakao tuseme sisi, sababu Pacome hawezi kuwafanyisha mchezaji yote, Diarra hawezi kuwafanyisha mchezaji yote wa timu ya Simba ya nani. Kwa hiyo sisi na wachezaji walikuwa bora, tuna uwezo wa kumaliza maneno, ila wao walipaswa kuhifadhi maneno. Sasa kwa sababu wao hawakuhifadhi maneno, ndio maana mashabiki wao sasa wanalipuka, ina backfire. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni elimu pia, wanatakiwa viongozi wao wajue, wasio wanawapelekea moto mashabiki wao.
Tumalize na hili Jimmy. Sawa, tumalize na hili Jimmy. Ahmed Ally tumemsikia akisema mwana Simba mwenye roho ngumu aende kwa Mkapa tarehe 20. Wewe unakubaliana na kauli hiyo ama unahisi ni kauli ambayo ni mtego?
Asishie tu mashabiki wenye roho ngumu ndio waje kwa Mkapa. Anatakiwa aseme mashabiki wenye roho ngumu na watakao kuja kwa Mkapa wasije wakasahau kubeba dawa za kupunguza maumivu, painkillers, Panadol, Hedex, aspirini, wahakikishe wanaweka, wasije na dawa za kuchua, dawa za kupunguza maumivu. Kama una sukari, una pressure, kaa nyumbani. Mechi isiyo yako kwa shabiki wa Simba, lakini shabiki wa Yanga mechi hii ndio ya kunenepa, na ndio tumewakuta wakiwa unga, basi nenda kujipigia.
Movic Yanga, huu ndo binadamu pekee ambaye Movic TZ kwenye Instagram, lakini nikwambie tu ndo binadamu pekee ambaye huwa anazungumzia facts za boli, japokuwa ni mshabiki wa klabu ya Young Africans. Bwana Movic, nafurahi kwanza kufanya interview na wewe siku ya leo kwanza.
Nashukuru pia. Si tupo muda wote kuta katika hamasa na tupo kwa ajili ya kuwapa maneno mazuri mashabiki wa Yanga ambao wameamua kutuamini kile ambacho tunaweza kukisema, lakini pia katika masuala yote ya uchambuzi. Kwa hiyo tunapopata nafasi usisite, tuendelee kupiga maneno mawili matatu ili ubongo wa akili wa binadamu uweze kupata kwa ajili ya madini joto kwa ajili ya mpira.
Kuna watu bwana wanakutazama hivi sasa wanataka kujua mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya aina gani kwa Movic?
Hiyo ni dabi. Yaani dabi haina mbovu, haina mzuri. Siku zote duniani. Yaani dabi haina mbovu, haina mzuri. Kwa hiyo unavyoongea usiongee ukajimaliza, kwa sababu hata sisi wenyewe miaka nyuma tulikuwa gabovu. Simba ilikuwa iko katika kiwango kizuri zaidi, lakini hakuweza kupata matokeo takriban misimu mitatu minne mfululizo. Ni sare tunamfunga, sare tunamfunga, lakini mwisho wa siku tumejitafuta, tumejipata, akaingia katika mfumo. Mechi ya kwanza ni makosa tu yale ambayo yameenda kutokea, lakini kwa msimu huu siamini kama Simba ataingia tena kinyonge akiamini kwamba anaenda kufungwa goli 5. Ni fedhea, na ni fedhea kwa timu kubwa kufungwa vipigo, kufungwa kwa magoli mengi, yani kipigo cha mbwa mwitu au mbwa mwizi kwa mara mbili mfululizo itakuwa ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni fedhea kubwa sana.
Ni fedheha kubwa sana.
Namnaga timu kubwa kama hivyo tunaiona Manchester United mbovu, lakini unaweza kumfunga, yani umfunge 6 ukamfunge tena 6, haiwezekani kitu kama hicho. Yes.
Kwa uone Young Africans ikifunga tena 5 Simba.
Kwa hiyo kama ataingia tena kwenye mfumo itakuwa ni fedhea. Sio kama haiwezekani, itawezekana, lakini maswali yote yanaenda kujijibu na maswala zima ya Simba wenyewe kwamba je, utakubali ufungwe 5 tena?
Unaona kwenye football unaona kama vile
In football kwa namba, tukiongea kwenye makaratasi, kwa performance, current performance ya sasa hivi Yanga wako juu. Kwa hiyo lakini Simba wana wachezaji ambao ni wazoefu wa kucheza hizi dabi, ni wachezaji ambao washacheza, washakutana na pressure kubwa sana. Sidhani kama Simba ataenda kuchukua labda wachezaji wa timu B waende kuwapandisha waende kucheza. Watacheza wale wale ambao mtu kama Inonga utamwambia nini kwenye dabi, mtu kama Chama na dabi nyingi sana. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu. Yanga anatafuta matokeo, Simba anatafuta heshima. Lakini pia katika nafasi ya kwenda kupata matokeo bado Simba hawezi kumsema kwamba yupo katika nafasi ya ubingwa kwa sababu yuko nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu obviously ni mtu ambaye anakimbilia kupata ubingwa au anakimbilia kupata nafasi mbili za juu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukiangalia ukifanya research zako zote mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo yule ambaye atakajipanga vizuri, na sisi Dar es Salaam Young Africans tuko vizuri kuhakikisha tunaenda kupata ushindi. Lakini hatuendi kucheza na kibonde. Yaani tungeenda kucheza na EF au tungeenda kucheza na Singida, angalau unaipa asilimia kubwa. Lakini Simba mzee ni mtu wa Kariakoo, watoto wote wa mjini. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wangu. Yes.
Bwana Movic, kuna mtu anaamini Simba na Yanga, yule ambaye anakuwa yuko vizuri kuelekea mechi huwaga anapotea, na mifano tunayo mingi sana kuelekea mechi ya Simba na Yanga.
Yes.
Yule ambaye anaonekana ni underdog mara nyingi huwa anaondoka na matokeo. Young Africans ishawahi kuwakuta hiyo goli la Bernard Morrison, mkashinda mechi ambayo hamkutegemea.
Zawadi Mauya. Yes.
Zawadi Mauya pia hivyo hivyo, Kibu Denis Mkandaji pia ni hivyo hivyo. Unasemaje sasa?
Yaani unajua kulikuwa kuna makosa ambayo yametokea huko nyuma. Ndio maana sisi tumejifunza. Tunaingia kwenye dabi tukiheshimu Simba. Yaani Tungeongea kujimaliza inakuwa ni tatizo, kwa sababu hata sisi katika mechi ambazo tumepata matokeo Simba alikuwa anaongea kujimaliza. Tayari msemaji wao kuna maneno mengi alikuwa anazungumza kuhusu wachezaji wetu. Kwa hiyo mchezaji akiingia anaingia na yale maneno kwamba kwa nini huyu jamaa kanidharau. Lakini ukimpa mtu heshima, then mkaenda kukutana kwenye pitch, matokeo ndio yanayotokea. Hata mipira Ulaya jinsi inavyoendelea, unakuta makocha wanaongea kiprofessional zaidi nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini mechi itakuwa ni ngumu, lakini siamini safari hii kwamba ukiwa mbovu huwezi kupata matokeo.
Kuna hali gani? Unajua Yanga ndio tuna timu ambayo ina sehemu pekee, sehemu rasmi ya kufanyia mazoezi. Sisi hatutangi tangi, leo Bunju, kesho Zanzibar, kesho kutwa Tanga. Sisi tuna sehemu moja hapa hapa. Wapi? Makamu wa Rais wa Young Africans huyu hapa, Vice President.
Mambo vipi?
Mambo safi bwana, bila shaka upo Avic Town hapo na wananchi wapo Kigamboni wanakutazama hapo.
Mimi nipo huko kwenye mazoezi ya timu yetu, inaendelea kuna mazoezi hapa kwa ajili ya maendeleo na maandalizi ya kesho kutwa Jumamosi, tayari kwa ajili ya kuanza shughuli yetu.
Hiyo Makamu wa Rais, una ujumbe gani kwa wananchi wa Kigamboni, kwa wananchi wa Tanzania, kwa wazee wetu wa Kigamboni na wazee wote nchi yetu yote ya Tanzania?
Jambo la kwanza, watu wa Kigamboni ndio walopata bahati kwa miaka takriban 3 iliyopita kukaa na timu.
Hiyo
Zile goli 5 zilitokea Kigamboni.
hiyo,
Kwa hiyo tuna jukumu kwanza kubwa sana wananchi wa Kigamboni na wazee wa Kigamboni pia kuhakikisha heshima hii tunailinda.
asante sana.
Lakini Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe uwanja ule tunaufunika kwa rangi zetu tunazozipenda za kijani, njano na nyeusi. Nakumbuka tulivyoujaza uwanja na Mamelodi, shughuli waliiona.
Hiyo
Tena tukiujaza Jumamosi kwa rangi zetu zile, tunaiheshimisha nchi tena bila shaka.
nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja. Wana maswali mengi hapa, wameniambia lipo swali moja wanataka kupata uhakika kwa Vice President. Yuko wapi? Anataka kuzungumza na makamu.
Wa makamu wa rais, tunaomba kujua Pacome atakuwepo au hayupo?
Yuko mazoezini hapa namuona.
Umemwona Pacome? Makamu wa Rais. Wananchi wana furaha sana, pengine wanatamani kusikia ujumbe wako na wengi wanaamini kwamba watakuja kwa Mkapa, lakini wapo wenye hofu wakiamini yule bwana sisi hatuwezi kumfunga mara mbili. Zungumza nao hawa ambao wanahisi wana hofu katika mioyo yao.